Shalom, Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini wanaume wengi wanakufa mapema? Biolojia inasema kwamba wanaume wanakufa mapema ni kwa sababu wana mambo mengi sana ya kufikiria. Pia wanayo kazi nyingi sana. Mara sijui pilipili maso, sijui nini, changanya nini, kaende karudi. Hiyo ni biolojia inaongea hivyo. Lakini nikajiuliza, hivi wanawake kwa nini wenyewe wanaishi muda mrefu? Nikaja kupingana nalo kwamba wanaume wanakuwa wana mawazo mengi. Nikaja kupingana nalo na kulikataa kwa asilimia 100 zote. Kwa nini nikalikataa hilo swala? Ni kwa sababu sasa hivi mtaani kwenu unaona jinsi wanawake wanavyochakalika. Unaona jinsi mahesabu madaftari walionayo, mahesabu wanayopiga. Unaona biashara ambazo wanazo zilivyo za moto, zinavyoumiza kichwa, lakini bado wanaishi maisha marefu. Hili swala la kusema sisi wanaume tunakuwa na mawazo mengi nikalipinga. Nikaja kuuliza kwenye Biblia kwa nini wanaume wanakufa mapema? Nikaja kulipata jibu katika Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Hebu tusome. Inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Ni ahadi gani hiyo? Twende 3. Upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Aha, kumbe amri ya kwanza ambayo ina ahadi ya kukaa, ambayo ina ahadi na kwa Mungu ni ahadi ya kuheshimu wazazi wako, ambayo ndipo unapata kitu. Hiyo ahadi Mungu anakutimizia ahadi ambayo ni kukaa, ni kupata heri ya kukaa siku nyingi katika dunia. Njoo katika maisha ya kawaida. Katika maisha ya kawaida wanaume ndio tunaongoza kupoteza heshima kwa wazazi wetu. Kwanza, wazazi wetu wanatupenda, lakini sisi watoto wa kiume sio kwamba hatuwapendi, tunawapenda, ila heshima hatuwaheshimu kama wazazi. Muda mwingine hata wanao ambao wanaongoza kuwaraumu wazazi katika maisha haya ni wanaume, kwamba mzee alikuwa anafanya uzembe sana kipindi hicho, wenzake wanang'ania na mashamba, yeye anacheza disco. Unaona, ni moja ya kuvunja ya dharau, unajipunguzia miaka yako ya kuishi. Mfano, mtoto wa kike hata kama amefanikiwa vipi, kwao huwa hasahau, kwao wanakumbuka, hata akiolewa akiwa na watoto wakubwa, lakini swala kuhusu mamake, kuhusu babake, mpaka nani. Ndio maana hata watoto wakishakuwa wanakuwa huwa wanapenda sana upande wa mama yake. Ni kwa nini? Kwa sababu yule mama ametengeneza mahusiano mazuri na wazazi wake kuliko wa kiume. Sisi wanaume huwa hatukumbuki, hatujali kwamba hiki kitu kumbe ndio ahadi. Ndio maana tunakufa, tunakosa kuishi miaka mingi, tunakufa mapema kwa sababu hatujafikia kiwango cha heshima ambayo Mungu anaitaka tuwapatie wazazi. Hapo nadhani naeleweka kidogo. Ndugu zangu, tuwaheshimu wazazi ili tuishi miaka mingi. Yawezekana utasema kwamba hili ni andiko la watoto, kwani mtoto ni yupi? Baba yako wewe huku si una watoto, una miaka hadi 30 hadi 40 na, lakini kule mzee wako ambaye yuko kule kijijini anaulizwaje? Wewe unajiita mtu mzima. Haya, mzee wako kule kijijini si anaulizwa una watoto wangapi? Anakutaja na wewe, na maana na wewe ni mtoto. Hili linakuhusu. Waheshimu wazazi wako. Ukitaka uishi miaka mingi, waheshimu wazazi wako. Usipunguze heshima hata kidogo. Sijasema wapende, waheshimu. Kuwaheshimu ni kufanya nini sasa? Waheshimu wazazi wako, wape heshima wao. Wewe ukifika kwao jione wewe bado mtoto kwao, wape heshima, wajisikie kwamba ni wazazi. Utaishi miaka mingi. Hebu tusaidiane kufanya utafiti huu katika mtaa wako. Nenda kawaulize wale ambao ni wazee sana, uulize mahusiano yao na wazazi wao yakoje, utapata jibu. Asante.